Lakini pia sio tu kuishia hapo, tunajaribu kufikiri namna ambavyo tutafanya hospitali yetu iweze kusogea mbele kidogo kufikia ngazi ya rufaa ya kanda, na juhudi hizo tunazifanya. Management wanafanya kazi mchana na usiku, bodi yangu pia tunaumiza vichwa mchana na usiku kuona namna gani tunasukuma hii, na tumeshaanza kutafuta watu ambao tutafanya nao joint venture kwa baadhi ya huduma ili kwamba tusogee mbele kwenye huduma za ubobezi, tuwe rufaa kweli kweli. Tafahamu sasa hivi serikali imeboresha vituo vya afya, zahanati kila eneo, na wanajenga vingine na vingine, na sisi tukafikiri kwamba kwa sababu kwa huduma zile zingine tayari serikali inahudumia, sisi tujikite kwenye huduma za rufaa, tusogee mpaka ngazi ya ubobezi. Na mpaka sasa tumeshapata watu ambao tunafanya nao joint venture, na ofisi ya katibu mkuu walishafanya nao mkataba. Tutaingia hapa kwa huduma ya figo dialysis, na jengo tayari limeshaanza kufanyiwa marekebisho, na muda sio mrefu huduma hizo zitaanza kufanyika mahali hapa. Lakini pia baada ya hiyo dialysis unit, tunafikiri pia kusogea kwenye huduma ya ubobezi kwa eneo la moyo na maeneo mengine pia, na tunaamini Mungu aliyeanza pamoja nasi atamaliza pamoja nasi pia. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo ni vipengele maeneo ambayo tumejikita na tunajaribu kusukuma kila siku, na tunaona Mungu anatusaidia kwa kweli hatua kwa hatua. Niwashukuru wale wote ambao mnahusika kuombea, mnahusika kutoa michango yenu ya mawazo, lakini pia mnahusika kusukuma gurudumu hili pamoja nasi. Shukurani zangu ziende kwa bodi, wanabodi, Mungu awabariki sana, na ninaitambua na kuiheshimu juhudi yenu. Hebu kipekee tuwapigie makofi hao watu wa Mungu kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Lakini pia shukurani zangu za kipekee ziende kwa management, mkurugenzi, mganga mkuu na timu yenu yote. Tafadhali tuwapigie makofi watu hawa. Kama tunafahamu wanafanya kazi ya kueleweka, hebu tuongeze makofi na vigelegele kwao. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana sana sana. Tunatambua na kuheshimu juhudi ambayo mnaifanya. Lakini pia shukurani zangu za kipekee ziende kwa kamati kuu ya FPCT, na bahati nzuri tunaye katibu wetu mkuu mahali hapa. Mzee, naomba tupelekee shukurani zetu nyingi. Tumekuwa tukipeleka kama bodi maoni mbalimbali. Tumekuwa na vikao kadhaa na kamati kuu na tumepeleka maoni mbalimbali, lakini pia hata jana tumekuwa naye katibu mkuu kwenye kikao cha bodi mwanzo mpaka mwisho, na kuna mengi ambayo tumemshirikisha, na kwa ujumla amefurahia sana na ameahidi pia hata yale ambayo tumemshirikisha jana nayo pia atayapeleka kwa ngazi ya kamati kuu ili akapate kubarikiwa, Nkinga iende mahali fulani. Bwana Yesu na asifiwe. Katibu mkuu, tumejiwekea malengo kwamba Nkinga itaenda kuwa taasisi ya mfano katika taasisi za FPCT na itakuwa mfano wa kuigwa. Kama mnaniunga mkono mnaweza mkapiga vigelegele kidogo. Lakini pia nishukuru partners wetu. Mama Magani yuko hapa, niombe tutufikishia salamu zetu za shukrani kwa Laka Mission, Nkinga Friends, Human Bridge, na wengine wote ambao Doctors Bank, wote ambao wanahusika kutusapoti na kubeba nasi wajibu huu. Kama tunatambua nafasi ya partners wetu, tupige makofi ya shukrani mazuri sana. Kipekee ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli wamekuwa sapoti kubwa kwetu kwa maendeleo ya Nkinga. Kuna wafanyakazi wako hapa ambao wanalipwa na serikali, kuna msaada wa madawa ambao tunapata toka serikalini, kuna basket fund tunapata toka serikalini, kuna baby grant tunapata pia kutoka serikalini, na majuzi hapa tumepata intern doctors kutoka serikalini pia ambao wameelekezwa kuwako hapa Nkinga, na yote hii inasaidia kutusukuma mbele kwenye kuihudumia jamii katika maeneo haya. Hebu tupige makofi kwa serikali yetu nzuri sana inayoongozwa na rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia hata leo wako mahali hapa viongozi wa serikali kuonyesha kwamba tuko pamoja nao. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa, lakini pia mganga mkuu yuko mahali hapa, lakini pia hata mwenyekiti wa chama tawala cha Mapinduzi na yeye pia yuko mahali hapa.
Kwa mara nyingine tena nisikie makofi na vigelegele kwao.